Kuhusu faith. Bwana asifiwe, ama imani, na Mungu atatusaidia. Wacha tuombe. Baba, tunakushukuru, tunakuinua, tunasema ni asante kwa wema wako na ukuu wako. Mungu, najikabidhi kwako nikisema mimi ni chombo. Naomba Mungu ukanene nami, ukanene na watu wako, ukanitumie kama chombo chako Jehova. Najiachilia kwako Mungu, niongoze. Wacha ninene mausia yako Jehova. Wacha nisiongozwe na feelings na emotion, niongozwe na wema wako Bwana, niongozwe na Roho wako Mtakatifu kunena na watu wako Bwana. Naomba Mungu kupitia neno lako watu wako wakainuliwe, watu wako wakabarikiwe, watu wako watoke mahali hapo wakisema hakika nilienda nikiwa chini na nimetoka nikiwa nimeinuka. Baba ni asante, nenea mama, nenea mzee, nenea kijana ambaye ako mahali hapa Bwana, na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen, amen. Najua uko na Biblia yako, nitatumia Kiswahili na nitachanganya na Kiingereza kwa wale ambao Kiswahili kwao huwa inawalemea. Bwana asifiwe. Huwa tunatumia lugha mbili kwa sababu tuna wageni wengi, ama Mungu alituletea, Mungu alileta watu mahali hapa ambao wametoka almost Uganda huko, na wengine Kiswahili ni kujifunza. Kwa hivyo ndiposa unaona tukitumia lugha mbili, na hata mimi leo nitachanganya, na ninajua Mungu atatubariki na atatunenea mema. Uko na Biblia yako? Amen. Najua uko na Biblia yako na si ya simu, ni Biblia hii. Bwana asifiwe. Amen. Lakini kama uko na ya simu, next time ukuje na ambayo ni hii. Unajua ya simu huwa ina attempt mtu sana. Unaenda kusoma, hata mimi husoma ya simu, lakini nikiendelea naona ka message kamepop pale. Hii nguo unauzaje? Bwana asifiwe. Na unajikuta umeenda kwanza kushughulikia hiyo message. Kwa hivyo ni vizuri hata ukitumia ya simu uwe unatumia hii. Hii unajua hata ukisoma hakuna message itaingia, hakuna mtu atakusumbua. Mara nyingine unashika ya simu, unaona ka message ka M-Pesa, unaona mshwari ndio hao, unaona Fuliza ndio hao. Kwa hivyo unakuwa hata ukiendelea kusoma ya simu unasikia tayari umevunjika moyo. Unasoma lakini hapa ni deni, nakumbushwa sijalipa hii, nakumbushwa huyu ni landlord ameniandikia text. Lakini ukiwa na hii, kwanza ni vizuri sometimes ukiwa na wakati wako unaweka ya simu chini, unachukua hard copy. Hii hautakuwa na temptation yoyote ukisoma hii. Ya simu bado ni mzuri, sisemi ni mbaya, ni mzuri. Na ndiposa ililetwa ndio tuwe tunasoma, lakini hii ni afadhali. Hii hainaga ma temptation mingi kama ya simu. Ya simu mimi nimepeana mfano na mimi nauzaga nguo na nauzaga vitu mingi na simu. Kwa hivyo nikiishika tu nikifungulia, nimefungulia hapo, nimesoma maybe hata dakika moja haitaisha, message kama tano. Nilikuwa nimeweka kitu, naulizwa bei, hiyo ninataka, hiyo ninataka. Kwa hivyo unashughulika na nguo, unasahau ya kwamba ulikuwa unasoma Biblia. I'm just encouraging you to be using hard copy. Bwana asifiwe. Uko na hard copy wewe? Inua juu nione. Wachungaji labda watu wako hawakujangi na Biblia kwa kanisa. Amen, amen. At least 50% wako na Biblia. Bwana asifiwe. Najua tukiendelea hivi tutawekewa screen, tukisoma maandiko inawekwa hapo. Hata kama hauna Biblia yako unasoma kwa screen, lakini vizuri kujisomea. Kuna mchungaji alikuja hapa na akatuhubiria na akatuambia akina Petro walikuwa wanafunzwa, lakini baadaye walikuwa wanaenda kujifanyia utafiti. Huyo mtu alisema aje? Wanaenda wanajichunguzia wenyewe, kwa sababu kama vile tumefunzwa na Elder Waweru, kuna ambao wanakuja hapa lakini watakufunza kitu ambacho haiko kwa Biblia, lakini ukijifanyia utafiti mwenyewe, ukirudi nyumbani unasema Mrs. James alikuwa anaongelelea hii. Wewe mwenyewe unaenda na unaona Biblia hatusomangi yote, tunasomanga mahali ambapo wewe unataka. For example, kama nasoma Genesis 3, nitasoma verse 4 and 5. Lakini wewe ukiendelea hapo utaanza hata kutamani, I wish angeendelea aelezee hata hapa. Kwa hivyo ni vizuri kubeba Biblia yako ukikuja katika nyumba ya Bwana, ukifanya Bible study ni vizuri. Ya simu pia ni vizuri, kwa sababu mimi nikitaka kusoma mahali huwa na search. Maybe kuna neno nilikuwa nataka kuona. Hii kabla uipate utakaa, lakini ya simu ukiandika pale search, for example a certain word faith, itakuletea kitu yote kuhusu faith, na wewe unaona kwa simu, unafungua Biblia yako unaenda hapo. Bwana asifiwe. Si tumeelewana hapo?
Amen. Mungu awabariki sana. Naomba Mungu awape masikio ya kunisikia, awape macho ya kuniangalia na awape ufunuo wa kindani katika jina la Yesu Kristo. Nimesema tunataka tuone kuhusu faith, na sio tu faith ya kawaida ile tu tunajua. Nataka tuone about unstoppable faith. Faith ambayo haiwezi ikasimamishwa, ama imani ambayo hata ukiambiwa na mtu fulani usiamini hii, wewe unajua hakuna mtu atanisimamisha ya kwamba Yesu Kristo atarudi. Hakuna mtu atanisimamisha ya kwamba niko na imani, sina pesa, lakini najua nitasoma nimalize mpaka university. Najua sina pesa, lakini najua nitajenga. Yaani imani ambayo hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akakusimamisha akwambie hii haiwezekani. Wewe mwenyewe unajijua, unajua ya kwamba Mungu alisema ya kwamba faith ama faith, wewe mwenyewe unajijua ya kwamba faith, una imani kitu itatendeka. Na ningetaka tuone maana ya faith, na tutasoma katika Waebrania 11 mstari wa kwanza. Tuanzie hapo ndio uone the meaning of the word faith. Niruhusuni nisome tu na Biblia moja na Mungu atatusaidia. Tusome na Kiswahili, Waebrania 11 mstari wa kwanza. Hili ni neno ambalo umeshaisikia kuhusu imani, lakini nataka tuone imani ambayo hauwezi ukasimamishwa na mtu uambiwe hii mjengo haitaisha. Hakuna mtu anaweza akakusimamisha. Wewe unajua ya kwamba itamalizika katika jina la Yesu. Tusome Waebrania 11 mstari wa kwanza. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni udhahiri wa mambo yasiyoonekana. Na kwa imani baba zetu wa kale walishuhudiwa. Bwana sifiwe. Sasa wewe mwenyewe ukienda kujifanyia utafiti hao mababa wetu wa kale walishuhudiwa, utaona huyu mtu imani yake ikafanya hivi. Kwa hivyo maana ya Biblia kuhusu imani, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Ni kitu ambacho huoni lakini unatarajia. Ya Kiingereza, wacha tu tusome hapo na Kiingereza tu. Tusome na Kiingereza Waebrania 11 mstari wa kwanza ndio tuone maana ya neno imani. Ndio uone hiyo imani ambayo haisimamishwi ni aina gani. Now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. For by it the elders obtain a good report. Ukisoma hayo yote 11 utaona hao wazee ni ripoti gani, ni nini walifanya, ni imani gani walitumia. Kwa hivyo faith is the substance of things hoped for. Ni kitu ambacho huoni. Ni for example nikuambie mwaka huu ukianzia utanunua gari. Kulingana na mfuko wako, kulingana na economy venye iko, wewe unaona ya kwamba haiwezekani. Lakini imani, ukiweka imani, hakuna kitu haiwezekani. Kwa hivyo imani ni mambo ambayo hayaonekani. Ni kitu ambacho you are hoping. Ni kitu ambacho umeambiwa ama wewe mwenyewe unatamani ama wewe mwenyewe unatarajia, lakini it is through faith. Bwana sifiwe. Na faith waweza kuwa huna kitu saa hii hata kwa akaunti yako. Saa hii huna kitu chochote. Lakini imani ama imani yenye uko nayo unasema ya kwamba mimi mwaka wa 24 ukiisha mimi nitakuwa nimefanya ABCD. That is faith. Kwa sababu ni mambo ambayo huoni. Unajenga ghorofa, yani ni kitu huoni, lakini una imani. Niko na imani mwaka mwingine ukiisha wa 2024 tutakuwa tumejaa hapa juu na chini. Huku kutakuwa kumejaa maskrini hivi. Mchungaji akihubiri tunaandikiwa maandiko hapo, unaona hapo. Kule juu kutakuwa kumejaa. That is faith. Kwa sababu hujaona watu wamejaa, lakini uko na imani. Bwana sifiwe. Tuone pia Luka 17. Na unajua imani si kitu kikubwa. Imani tu ni wewe tu kuamini. Na ndio nataka niwaelezee maana ya imani, ndio tukiendelea mtajua naongelea kuhusu nini. Tusome Luka 17. Luka 17. Luka 17 mstari wa kwanza. Mstari wa 6, samahani. Biblia inasema ya kwamba Yesu akawajibu, kama mungekuwa na imani ndogo kama punje ya haradali, mungeweza kuambia mti huu na mkuyu, ng'oka ukaote baharini, nao ungewatii. Ni imani kama ya mustard seed. Nafikiria mustard seed is the smallest one kulingana na mafikira yangu. Na Yesu alikuwa anasema kama alikuwa anaongelesha wanafunzi wake, akawajibu kama mngekuwa na imani ndogo. Hebu tusome hapo kuanzia moja tuone alikuwa kwa nini aliwaambia hivyo. Luka 17.
Yesu akawaambia wanafunzi wake, mambo yasababishayo watu watende dhambi hayana budi kutukia, lakini ole wake mtu yule anayesababisha. Ingekuwa heri kama mtu angefungiwa jiwe zito na kusalia shingoni na kutoswa baharini kuliko kumfanya mmoja wa wadogo atende dhambi. Kwa hiyo jilindeni. Kama ndugu yako akikosea muonye, naye akitubu msamehe. Kama akikukosea mara saba kwa siku moja na mara saba kwa siku moja kaja kwako akisema ninatubu, msamehe. Wanafunzi wake wakamwambia, Bwana, tuongezee imani. Yesu akawajibu, kama mngekuwa na imani ndogo kama punje ya haradali, mngeweza kuambia mti huu wa mkuyu ng'oka ukaote baharini, nao ungewatii. Unaona, Mungu hata Yesu hakuwaongezea imani. Ile tu uko nayo hiyo tu uko nayo, hiyo ndio utatumia. Bwana sifiwe. Aliwaambia mngekuwa tu na hiyo kidogo. Na kitambo tulikuwa tunaimba wimbo, na nikikuja nilikuwa na tafakari huo wimbo na nikaona hatungekuwa tunaimba huo wimbo, but tulikuwa tunaimba bila kujua. Hatukuwa tunajua ama hatukuwa tumefahamu kuhusu imani. Tulifikiria imani ni kitu kikubwa sana. Lakini Yesu aliambia mitume ya kwamba mngekuwa tu na imani hiyo kidogo tu kama hiyo mbegu, mngeambia huu mlima ng'oka na ungeng'oka. Bwana sifiwe. Tulikuwa tunaimba tunasema ya kwamba na Kikuyu, Yesu nyongerera wĩtĩkio, Yesu nyongerera wĩtĩkio. Hawezi akakuongeza imani ile uko nayo hiyo kidogo, hiyo ndio atatumia. Ambia jirani yako, hiyo uko nayo, hiyo ndio Yesu hiyo ndio unahitajika kuitumia kufanya mambo yako. Bwana sifiwe. Sio imani kubwa, sio ati kitu kikubwa ati kitakutendekea. Ni hiyo hiyo tu imani unaamini ya kwamba mimi naamini mwaka ukiisha nitakuwa nimefanya makuu. Bwana sifiwe sana. Na ningetaka tuendelee tuone, tusome maandiko mengine katika Marko 2, hiyo tutasoma yote. Na Marko 2 tusome mstari wa kwanza hadi wa 12. Marko 2 mstari wa kwanza hadi wa 12. Tunaongelea kuhusu unstoppable faith, imani ambayo haiwezi kusimamishwa. Bwana sifiwe. Kwa hivyo tuko Marko 2, tusome mstari wa kwanza hadi wa 12. Marko 2. Baada ya siku kadhaa Yesu alirudi Kapernaumu, watu wakasikia.